Kwa hivyo tumfurahie kila wakati. Kumbuke kwamba yu katikati yetu siku ya leo, kwa kuwa amesema mahali wawili au zaidi wamekutana, yeye yuko pale katikati. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yuko katikati yetu siku ya leo kwa sababu tuko zaidi ya wawili, tuko zaidi ya watatu, na sote tuko hapa ili tupokee kutoka kwake. Bwana apewe sifa. Hebu ndugu na dada, na tuingie katika kitabu cha Hesabu 12, tutaendelea Numbers 12. Numbers 12. Tusomee hapo just one.
Nao Miriamu na Harũni magĩgĩtetera Musa nĩ ũndũ wa mũka ũrĩa ahikĩtie Mũkushi, nĩgũkorwo mũka ũcio ahikĩtie aarĩ Mũkushi.
Amen. Kisha tunaambiwa, kumbuka walikuwa wametoka pale kulilia ati kwamba hawajapewa nyama, na wakawa kupatiwa nyama mingi sana, mpaka hata wengine wakawa wakufa wakati walipokuwa kila hiyo nyama. Na wakatoka pale walikuwa wakaenda wakasafiri kutoka Kibroth Hatava na wakafika pale Haserothi. Tunaambiwa vile wakafika pale Haserothi na wakakaa pale. Na tunaambiwa hapa chini kwamba atikisha Miriam na Aaron wakamwendea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Bwana apewe sifa. Ikifikia hapa katika mwanamke huyu Mkushi, tunaona kuna mgawanyiko kwa Wakristo as to mwanamke huyu alikuwa nani. Bwana apewe sifa. Na unapata kwamba kuna argument, wengine wakisema hapana, alikuwa tu ni ule ule Sipora, ndio watu walikuwa na argue kwamba ni yeye huyo mke, na wengine wanasema hapana, alikuwa ni mke wa pili ambaye alioa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna hiyo argument kwa wasomi wakisema, kwa hivyo it's not very clear, wanasema ni huyu ama ni huyu. So kuna wale wanasema hapana, ni yule ule Zipora, lakini kuna wale wanasema hapana, huyu Mkushi ni mwingine tofauti. Bwana apewe sifa. So hapo sababu haijapatianwa clearly, lakini kile imenenwa hapa ni kwamba alioa mwanamke Mkushi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo umuhimu tu ni kujua kwamba kuna mwanamke huyo ambaye ni Mkushi ambaye alikuwa ameoa. Bado ukisoma kwa Biblia unaona bado Zipora anaitwa Midiani. Bwana apewe sifa. So still kuna vile argument iko kwa wale wamesoma wakisema hapana ni hivi, na wengine wanasema ni vingine. Bwana asifiwe. So tunaona Miriam na Aaron wakamwendea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Kwa hivyo sasa wao wakamwendea Musa na wanamnena Musa kwa sababu ya huyu mwanamke ambaye amemuoa. Bwana asifiwe. Wanasema huyu Musa ameoa mwanamke Mkushi. Kumbuka kwamba huyo Mkushi sio mmoja wa Waisraeli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyo sio kama hawa wengine, na sasa wameanza kuteta ya kwamba huyu ameoa mwingine. Na sasa hiyo ikakuwa ni jambo ambao wamekuja na wameanza kuteta Musa kuhusu hiyo jambo. Hebu soma sasa 2.
Magĩkiuga atĩrĩ, Ti itherũ Jehova akĩaragia o na Musa wiki? Githĩ o na ithuĩ ndatwarĩirie? Nake Jehova akĩigua ndeto icio.
Amen. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Kwa hivyo sasa nao wakaendelea na kusema, kwani Bwana amenena na Musa peke yake? Hakunena na sisi pia? Kumaanisha kwamba hata yeye Miriam Mungu amenena naye, hata yeye Aaron Mungu amenena naye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hii swala la ndoa, hata kama ni hiyo ndio inaleta vita mara ya kwanza, basi tunaona kuna jambo lingine iko chini Ambayo sasa hiyo ndio the main point. Bwana apewe sifa. Sasa hiyo ndio vita mahali iko. Hata sio ndoa, ni kama ndoa, ni kama part of an excuse ndio sasa wamuingilie kwa jambo lingine. Bwana apewe sifa. Na tunaona sasa kumeanza kuwa na kama wivu juu ya mamlaka ya Musa. Bwana apewe sifa. Ati Musa ndio anajionyesha kuwa msemaji pekee wa Mungu, ni yeye pekee anazungumziwa, ni yeye tu, ni kama yeye pekee yake ndiye anaongea, as if yeye pekee yake ndiye anazungumziwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nao Miriam anasema hapa ati wakasema, je, ni kweli Bwana amemnenea Musa tu? Hakunena na sisi pia? Kumaanisha kwamba hata na wao pia wanataka kutambulika. Bwana apewe sifa. Kama watu ambao wananenewa na Mungu, hata wao wananenewa kama vile Musa ananenewa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sio Musa tu anazungumziwa, Miriam na Aaron hapo wanasema hata na wao pia wanazungumziwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna jambo la wivu ya aina fulani ya kwamba sio wewe tu unanenewa, hata sisi pia tunanenewa. Bwana apewe sifa. Kumbuka Miriam hapo katika Exodus 15:20, lakini hebu soma tu hapo Exodus 15:20, Kutoka 15:20.
Nake Miriamu mwarĩ wa nyina na Harũni ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ-wa-nja akĩoya kĩhembe gĩa kũinio na guoko, nao andũ-a-nja arĩa angĩ othe makiumagara.
Tunaona hapa ikisema, na Miriam nabii mke ndugu yake Aaron akatoa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza. Kwa hivyo tunaona Miriam mwenyewe anatambulikana hapo kama nabii. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Miriam ni nabii. Miriam pia anafunuliwa, Miriam pia anaona. Bwana apewe sifa. Hata naye pia ananenewa, hata yeye pia anasikia. Kwa hivyo hapa tunaona hata yeye ako na title kama nabii, na tunaona sasa wamesimama kwa Musa wakisema, kwani ni yeye peke yake anazungumziwa? Hata nasi pia tunazungumziwa. Bwana apewe sifa. Na tukiona tunaona hapo kweli Miriam ni nabii. Na tukiangalia Aaron naye kumbuka, mara kwa mara hata ujumbe ikishuka inasema ambia Aaron, ambia Aaron. Bwana apewe sifa. Hata kuna wakati tunaona ikisemekana kwamba naye ujumbe ikishuka, na hiyo ujumbe sasa inasemekana Aaron wakaambiwa, ama Aaron Mungu akanena na Musa na Aaron. Bwana apewe sifa. Kumaanisha kwamba hata Aaron mwenyewe alijichukua kwamba hata mmoja wa wale pia wananenewa na Mungu. Bwana apewe sifa. Na sasa wanauliza hata sisi tunanenewa. Na kumbuka naye Aaron alikuwa ni kuhani mkuu. Kwa hivyo ako na title, ni kuhani mkuu. Bwana apewe sifa. He's a high priest. Hata zile nguo Aaron alikuwa anavaa, hakuna mtu mwingine Israel alikuwa anavaa. Yeye alikuwa ameshonewa nguo speciali. Yeye ndiye angeweza kuingia mpaka pale patakatifu pa watakatifu. Bwana apewe sifa. Na sasa kwa hivyo hawa wawili wamesimama wakisema hata nasi pia tunanenewa. Kwani ni Musa peke yake ananenewa? Hiyo ndio wamekuja kuteta mbele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata hao labda wangetaka baadhi ya hiyo mamlaka ambayo Musa amepewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wameanza kushambulia mamlaka ya Musa kwa sababu hata wao wako na kile Musa ako nayo. Bwana asifiwe. We also have what you have. Hata wewe ukiongeleshwa, nasi pia tunaongeleshwa, sio wewe peke yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wameanza kumwingilia, wameanza kumuinukia. Na tukikumbuka tunaona Miriam na Aaron ni brother na sister ya Musa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata nasi pia kama tumekaa tukiona hiyo family argument imeanza, na ni nyumba moja by the way. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni family imeanza kupigana. Hata sisi tukiangalia kutoka mwisho tutaanza kusema aiya, na ni kweli huyu, hao wanamjua zaidi. These are his own, ni watu wake. Hata sio huwezi sema ni mtu wa nje. Kwa hivyo kile wanasema labda kuna kaukweli hapo. Bwana asifiwe. Neke hawa wanamjua zaidi, wametoka nyumba moja. Haiwezi semekana ni mtu wa nje amekuja kuweka chumvi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo labda kuna ukweli pale. Hata tukiwitness tunaona enyewe, nasikia hata vile Miriam anasema yeye pia huona, yeye pia husikia. Bwana asifiwe.
Aaron pia anaona, I mean, Aaron pia ananenewa. Kwa hivyo sio Musa peke yake. Kwa hivyo ni kama wanaonyesha kutoridhika na mahali Mungu amewaweka. Bwana asifiwe. Wanaanza kuangalia kile Musa ako nacho, mahali Musa amesimamishwa, mahali Musa amewekwa, na hiyo ndio wameanza kuangalia. Sasa wameanza kumshambulia Musa. Je, kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Alafu hapo chini tunaambiwa Bwana akasikia. Bwana apewe sifa. Bwana akasikia. Akasikia kuteta kwa Miriam, akasikia kuteta kwa Miriam na Aaron wakiwa pale mbele za Musa. Hebu soma 3.
Na rĩrĩ, mũndũ ũcio ti Musa aarĩ mũhoreri mũno gũkĩra andũ othe arĩa maarĩ gũkũ thĩ guothe.
Basi huyo mtu, huyo Musa tunaambiwa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa tunaambiwa alikuwa ni mpole. Kwa hivyo huyu ni mtu mnyenyekevu. Bwana apewe sifa. Ni mtu ambaye alikuwa amenyenyekea sana, ni mpole. Lakini sio kumaanisha kwamba alikuwa ni mnyonge au alikuwa ni muoga au hata ni mzembe. Bwana apewe sifa. Kumbuka kwamba Musa hakuwa muoga. Tukikumbuka tutaona kuna wakati aliona askari Misri akipiga mmoja wa wana wa Israeli na Musa akaenda akamuua. Bwana apewe sifa. Tunakumbuka hata yeye alipofika pale kwenye well alipata wale wasichana wa Jethro pale, naye akaanza kupigana na wale jamaa walikuwa wamekuja kuwasumbua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa hakuwa mtu muoga, hakuwa mtu mzembe. Kumbuka ni mtu ambaye amekaa 40 days kule juu akisikia kutoka kwa Mungu. Kila jambo anapewa na Mungu anaandika, anakuja anapea wana wa Israeli. Usiku mchana Musa alikuwa hata anashughulikia makesi za wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu ndugu hakuwa mzembe. He was not a lazy man. Huyu mtu alikuwa kabisa ako na bidii kwa kazi ya Mungu. Ni mtu alikuwa hana uoga hata ndani yake. Bwana apewe sifa. Lakini alikuwa ni mtu mpole sana. Bwana apewe sifa. Alikuwa ni mtu mnyenyekevu. Na hapa tunaambiwa huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya nchi. Huyu ni mtu ambaye tunaona alimtegemea Mungu. Bwana apewe sifa. Anashambuliwa na watu, lakini huku bado anatenda kama mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tunakumbuka hata watu walipomuinukia, walipoanza kulia, bado waliendelea kutenda kama mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na hapa tunaona pia hakujitetea hata wakati anakosolewa. Bwana apewe sifa. Watu wanamwambia ndio hivi hivi, lakini hatumuoni akipigana ama akijitetea. Bwana asifiwe. Watu hata wakimwingilia tunaona bado walikuwa waombea. Bwana asifiwe. Sio mtu wa kulipiza kisasi na watu wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Wale ambao Mungu amechagua. Alikuwa sio mtu wa kujitangaza. Bwana asifiwe. Despite yale yote Mungu alikuwa anatenda na Musa, Musa hakuwa anajitangaza. Bwana asifiwe. Siku hizi hata tuna watu wamejiandika wao ni prophets na uende kwao na ukifika utafanyiwa hivi na hivi. Musa hakuwa mtu wa kujitangaza. And this is na huyu ni mtu ambaye Mungu hakika alikuwa amebariki. Bwana asifiwe. Huyu alikuwa kweli na unyenyekevu, alikuwa kweli ni kiongozi wa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Na hii ilifanya apate kibali ya aina fulani machoni pa Mwenyezi Mungu sababu ya kunyenyekea kwake. Bwana asifiwe. Hebu soma tu hapo Psalms 25:9. Yaani Zaburi. Soma 9, 25:9.
Mũgambo wa Jehova ũtũmaga thwariga ĩrike kũrũmwo ĩgagĩciara.
25:9.
Sorry. Arĩa ahoreri arĩmatwaraga na mĩthiĩre o ĩrĩa ya kĩhooto, acio ahoreri-rĩ, Nĩ kũruta arĩmarutaga mũgerere wa njĩra yake.
Ati wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Bwana apewe sifa. Watu wenye upole atawaongoza kwa hukumu yake na atawafunulia njia zake. Bwana apewe sifa. Na tunaona hakika Musa alikuwa ni so humble, na yeye alikuwa hata Mungu anazidi kumfunulia mipango yake. Bwana apewe sifa. Ni mtu ambaye Bwana alikuwa anazidi kufunulia mambo yake. Mungu alimruhusu kupokea ufunuo. Bwana asifiwe. Na ufunuo ule Musa alikuwa kupokea mara ilikuwa direct. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huu ni jamaa ambaye alikuwa ni mnyenyekevu. Kwa hivyo hawa Miriam na Aaron tunaona wakishambulia mamlaka ya Musa. Na katika hayo mashambulizi tunaambiwa tena pande huu sasa tunaambiwa kuhusu mwenye kushambuliwa. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa huyu anashambuliwa ni mpole zaidi ya watu wote duniani. Bwana apewe sifa. He's a very, ni mtu ambaye ni mtu mnyenyekevu, ni mtu mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya nchi. Bwana asifiwe. Lakini hawa wawili ndio sasa wanamshambulia wakisema, kwani ni wewe peke yako unaona? Ni wewe tu unasikia? Hata sisi pia tunaambiwa. Bwana apewe sifa. Hata nasi pia tunasikia. Hebu soma hapo Philippians 2:5. Wafilipi 2:5. Anzia 5 soma tu mpaka 11.
Gĩagai na ngoro o ĩrĩa yarĩ na Kristo, we-rĩ, ona aikarĩte ahanaine na Ngai, ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio, no gwĩcuma ecumire, agĩikara ahanaine na ngombo, agĩgĩtuĩka wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ. Nake agĩkorwo ahana ta mũndũ-rĩ, akĩĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo, o kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩamũtũũgĩririe mũno, akĩmũtua rĩĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maru mothe maturagio, o kũrĩa igũrũ o na gũkũ thĩ o na rungu rwa thĩ, o na ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciumbũrage atĩ Jesũ Kristo nĩwe Mwathani, nĩgetha Ngai Ithe witũ agoocagwo.
Na vivyo hivyo tunamuona Kristo ati iweni nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Bwana apewe sifa. Sababu hata Kristo alipotembea duniani, huyu sio mwanadamu kama wewe na mimi. Bwana apewe sifa. Lakini hiyo kuwa sawa na Mungu haikuwa ni jambo ambaye alijivunia. Bwana apewe sifa. Alijinyenyekeza akiwa hapa duniani, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tunaona Yesu Kristo hakujifanya. Nakumbuka kwamba hata hawa wana wa Israeli walipokuwa kule jangwani, Kristo bado alikuwa nao. Bwana apewe sifa. Hata kabla ya Abraham, Kristo bado alikuweko. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu sio mwanadamu, lakini alipokuja ulimwenguni alijinyenyekeza zaidi zaidi. Bwana asifiwe. Kama mwanadamu alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya La vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hata yeye Kristo mwenyewe alipokuwa duniani alinyenyekea zaidi. Bwana asifiwe. Na hapa tunaona hata Musa akifanya the same, amenyenyekea na tunatambulishwa kuhusu yeye kuwa ni mtu ambaye amenyenyekea zaidi ya watu wengine wote duniani. Lakini Miriam na Aaron wako na kesi mbele yake, wamesimama wakisema, huyu jamaa kwa nini yeye pekee ndiye anaongeleshwa? Hata sisi pia tunaongeleshwa, hata sisi pia husikia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kama we also want recognition. Bwana apewe sifa. Hata sisi pia tunaweza sikia na pia sisi huonyeshwa. Haya, hebu tusomee 4 to 5.
Jehova agĩkĩarĩria Musa na ihenya mena Harũni ona Miriamu materĩgĩrĩire, akĩmera atĩrĩ, inyuĩ atatũ umai mũke haha hema-inĩ ya gũtũnganwo. Magĩgĩthiĩ ho. Nake Jehova agĩikũrũka arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo, agĩĩta Harũni na Miriamu, nao erĩ magĩthiathia harĩ we.
Ati Bwana akanena ghafla na Musa na Aaron. Kwa hivyo wakati huu Musa anaingiliwa, wakati huu Musa ameinukiwa, Aaron na Miriam wanamuinukia, wanamshambulia. Wakati huo tunaambiwa Bwana akanena ghafla na Musa na Aaron na Miriam. Kwa hivyo wote watatu wakanenewa na Mungu ghafla na kuwaambia, tokeni nje nyinyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana sasa ameshuka ghafla na wakaitwa kwa sauti ambayo wote walisikia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo ambalo ni urgent. Mungu ameshuka akawaambia nyote watatu tokeni nje. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu akashuka kuwanenea immediately, wakati jambo hii bado iko kwa hewa. Bwana asifiwe. Wakati bado mashambulizi haya inaendelea, akawaambia watoke waende wasimame pale mbele ya hema. Kwa hivyo wasimame mbele za Mungu. Alafu tunaambiwa Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Aaron na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana tena akashuka na ameshuka. Sasa kuna ishara ya uwepo wa Mungu ya kwamba Bwana ameshuka sababu ya hii jambo, hajashuka sababu ya jambo zuri inaendelea. Vile tuliona wakati mwingine anashuka ili kuja kubariki kazi nzuri ambayo inaendelea, lakini this time ameshuka sababu kuna jambo inaendelea kati ya Musa, Aaron na Miriam. Bwana apewe sifa. Kuna jambo katikati ya hawa, na ni watu ambao ni kama viongozi wa watu wengine. Bwana apewe sifa. Ni watu ambao Israel walikuwa wakiangalia juu, wanaona kuwa ni watumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini sasa kuna jambo katikati ya hawa watumishi ambayo imefanya Bwana ashuke ghafla, na anaposhuka ghafla anawaambia tokeni nje nyinyi watatu. Kwa hivyo wawili, Aaron na Miriam, ambao wao ndio washtaki, na Musa ambaye ndiye mshtakiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anashuka hapo mara moja, ni kama yeye ameshuka kama judge. Bwana apewe sifa. Sasa kuhukumu hii kesi ambayo imekuja against Musa, ambayo imetoka kwa Miriam na Aaron. Bwana apewe sifa. Sasa Bwana naye ameshuka ghafla. Kumbuka ni muhimu Bwana kuja na kutatua hiyo jambo because Israel nzima iko safarini. Bwana apewe sifa. Wako katikati, wako jangwani, wanaelekea the promised land. Lakini kuna jambo inatendeka katikati ya uongozi ambayo imebidi Mungu ashuke mara moja ili aje kutatua. Bwana apewe sifa. Which means it was not a simple thing. Angewaacha waendelee ati wako safarini na hapa bado hawa wanaenda wakizungumza hivi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna jambo ambayo it has to be addressed. Lazima iangaliwe hii jambo, itatuliwe before mengine yaendelee. Bwana apewe sifa. Na ndio tunaona Bwana ameshuka ghafla. Hii sasa kazi yake haiwezi endelea na uongozi iko hivi. Bwana apewe sifa. Haiwezi endelea na hawa ndio vichwa na hivi ndivyo kunaendelea kati yao. Bwana apewe sifa. This is a high priest ambaye ameraise Kidole against Musa, yule alikuja akasema Mungu amesema mtoke Egypt. Bwana apewe sifa. Na huyu ni high priest yuko hapo, na huyu mwingine ni prophet ambaye pia yeye huzungumziwa. Huyu naye ni high priest ambaye message nyingi zinaenda kwake. Bwana asifiwe. Na huyu Musa ambaye tulimuona yeye alitumwa aje apeane ujumbe watu wawachiliwe. Bwana apewe sifa. So God ameshuka katikati ili ahukumu kati yao. Na hawa ni brothers and sisters. Bwana apewe sifa. Hawa ni wa nyumba moja. Hawa ni watoto wa Amram na Yoshebel. Bwana apewe sifa. Ni watoto wa nyumba moja. Na sasa ameshuka ili aje kutatua vita katikati yao. Bwana asifiwe. Na amesimama na sasa akaitana akasema njoo mbele. Hebu soma 6. 6, unaweza endelea 6.
Agĩkĩmera atĩrĩ, rĩu ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra. Hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu-rĩ, niĩ Jehova niĩ mwene nĩ niĩ ngemenyithagia harĩ we na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro, na ndĩmwarĩrie na kĩroto.
Soma 7.
No rĩrĩ, ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtariĩ ũguo. Ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe.
Amen. Bwana apewe sifa. Soma 8.
Ũndũ ũcio-rĩ, njaragia nake tũgĩcokanagĩria na tũnua mohoro mataũku, na ndĩmwaragĩria na thimo, na nĩwe wonaga ũrĩa Jehova atariĩ. Ĩno yakwa so, na tũnua mohoro so, wacha nirudie. Ũcio-rĩ, njaragia nake tũgĩcokanagĩria na tũnua mohoro mataũku, na ndĩmwaragĩria na thimo, na nĩwe wonaga ũrĩa Jehova atariĩ. Kuona atĩ ũguo-rĩ, nĩkĩ gĩkĩagĩrĩire mwĩtigĩre gũteta nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yakwa ti Musa?
Bwana asifiwe. Kisha kwa hivyo sasa Bwana ndio ananena. Amewaita Miriam na Aaron, sasa anene na Miriam na Aaron. Na anaponenea anasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama kuna mnabii katikati yenu, Bwana anasema atanena na yeye, nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kwa hivyo nabii, Bwana anasema atamnenea kwa ndoto, atamnenea kwa maono. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana atamnenea, lakini sio kwa njia ya moja kwa moja, not in a direct way. Atampatia hata kama ni kwa maono, vile mtu anaweza amka aseme niliona hivi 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 hivi. Bwana asifiwe. Hata sijui labda sijui inamaanisha nini, but labda katika maombi na nini anaenda akifunuliwa zaidi vile Bwana alikuwa akisema. Bwana asifiwe. Na Bwana anasema kwa nabii atamuonyesha, ni kama atamuonyesha vitu kama ishara, ama ile mambo nabii atafunuliwa ni mambo saa zingine ambayo inahitaji tafsiri. Bwana apewe sifa. Yes, God has shown you, but unaweza pata kile amefunulia nabii labda tena inahitaji kutafsiriwa baadaye. Bwana asifiwe. Sababu labda nabii kile aliona mti imetoka hapa na mti ikafanya hivi ikaanguka. And there is a meaning to that. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo amefunulia huu nabii, but ni jambo ambalo labda tena inahitaji tafsiri. Lakini anasema sio ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anasema kwa Musa hamzungumzii kwa mafumbo, which means kuna wengi Bwana huzungumzia, lakini anazungumzia kwa mafumbo. Bwana apewe sifa. Anakupatia jambo ambalo itakuchukua miaka fulani finally kuelewa, oh, Bwana alikuwa anasema hivi. Saa zingine uko na message, lakini hiyo message haijatimia kwa wakati huu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anasema kwa hao wanabii, kwa hao wengine wote, yeye atawanenea, lakini atawanenea kwa mafumbo, atawanenea kwa labda kuwaonyesha ishara fulani. Lakini Musa yeye hunena naye mdomo Kwa mdomo, mdomo kwa mdomo. Bwana asifiwe. Anamzungumzia wakati mwingine Musa anajibu tena anazungumziwa. Bwana apewe sifa. But wanabii utapata ni ile niko na maono. Sasa mtu akuja asimame. Na labda amekaa na maono wiki nzima ama mwezi nzima, hata akuja amesafiri aseme nimetoka mahali fulani na hii ndio ujumbe nilipewa. Bwana asifiwe. Na hiyo ujumbe labda ilikuja kwa njia ya maono, and that is what huyo nabii ako nayo. And after hiyo ndio hivyo. But Musa anaambiwa yeye kuzungumziwa kwake ni tofauti. It is direct. Ni kama vile mtu anazungumza na rafiki yake, anaongeleshwa anajibu, anaongeleshwa anajibu. Hata anaambua ile Musa ataona kwanza ni different kuliko ile nabii anaona. Bwana apewe sifa. Yaani Bwana anaweka tofauti kubwa kati ya Miriam na Musa. Bwana asifiwe. Yes, you see, but kile wewe unaona sio kama ile mimi naongea nayo na Musa. Bwana asifiwe. Kile nakufunulia ni kama mafumbo, lakini huyu unaongea naye directly. There is a difference. Bwana apewe sifa. Na Bwana anazidi kunena kuhusu Musa, anasema yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa alifanya kazi ya Mungu ni kama kazi yake. Alichukua responsibility ya kazi ya Mungu, alibeba mzigo ya kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana akiangalia Musa anaona huyu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. He is faithful kwa ile kazi nimempatia. Ni kama kusema there is a kufunuliwa kwa Musa is because one, huyu mtu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Wengi ndio hata kama uona, hata kama usikia ama nini, but sio waaminifu kwa mambo ya Mungu. These are people who wanaweza angusha, wanaweza achilia, wanaweza vunja, wanaweza chafua. Bwana apewe sifa. Given the right situation, watapiga mawe. Bwana asifiwe. Hata na maono kuona na ufunuo na unabii wao bado wataharibu ya Mungu. Bwana asifiwe. They can still group na wachafue. Kama hao ni Miriam na Aaron wameshikana sasa, wanatupia Musa mawe bila kuelewa the implication kwa ile kazi Mungu anafanya. Bwana apewe sifa. Hata hatujafika the promised land, already mumeanza vita ya nani uongeleshwa, nani haongeleshwi. Bwana asifiwe. So hii kazi ikiharibikia hapa, what happens to all these people ambao wamekuja hii njia yote? Hao wote ambao wametoka Misri, wamesafiri na wamefika mpaka hapa wamefika. Bwana apewe sifa. What happens to them hii kazi ikisambaratika hapa? Watu wakisema haya, kila mtu Aaron chukua wako uongoze. Na mnakumbuka Aaron huyu ataanza sanamu tena. Bwana apewe sifa. So what happens to all these people? Bwana asifiwe. So there are people ambao hata kama wanaoneshwa, hata kama wanafundishwa, but there is a sense of responsibility ndani yao hawana kwa kazi ya Mungu au kwa mambo ya Mungu. Huyu ni mtu hata ikianguka hata jali, hiyo ni kazi ya mtu mwingine, and they move on. Bwana asifiwe. Na aende kwa mwingine, nimeona, nimesikia, nimeambiwa. Bwana apewe sifa. Lakini kuna wale watachukua ni responsibility yao, atabeba hiyo mzigo. Musa alibeba hiyo mzigo kiwango kwamba anytime people walikuwa wamekasirika, ni yeye walitaka kupiga mawe. Bwana asifiwe. Ni kama this, ni wewe umetutoa Misri, ni wewe umetufanyia hivi. Bwana asifiwe. Hawakuwa wanaona hao wengine, walikuwa wanaona Musa, which means ni Musa alikuwa amebeba hiyo mzigo yote. Ndio tuliona hata akiuliza Bwana, kwa nini mimi nimezaa hao wote? Bwana asifiwe. Because there is nobody else walikuwa wanaingilia, ni Musa. Ni mwaminifu. Bwana mwenyewe anasema huyu mtu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Kuna yule mwingine ata ignore. Kuna mwingine ambaye hata ata criticize na wewe bado uko pale. Bwana asifiwe. Uko juu ya mti na bado unakata branch, na pia wewe utaanguka ikianguka. Lakini unakata sababu sipendi yule ama naingilia yule. Bwana apewe sifa. So but when God looks anasema but this person is faithful. Sio kama nyinyi wengine. Bwana asifiwe. Hata wakati mwingine Musa akipigwa uone Miriam hapo karibu na akipigwa na yeye. Bwana apewe sifa. So this man is faithful. Nyinyi wengine naongelesha kwa mafumbo, but huyu naongea naye face to face. Kile nataka ajue namjulisha. Kumbuka hata Kristo alipokuwa akihubiri, mara mingi alinena na watu in parables. Hata wanafunzi wanamuuliza why, akawaambia sio kwa watu wote, lakini kwa nyinyi kwao anawafunulia. Hivi ndio inamaanisha. Kwa hivyo wacha wasikie, but hawataelewa. But kwenu nyinyi nawafunulia muelewe. Bwana apewe sifa. Tunaona Kuna kaubaguzi ka aina fulani. So hata tukisema tunaona, unaweza ona, but kuna ule anafunuliwa better, kuna ule anazungumziwa direct. Wakati wewe unajaribu kudhagumia kile ulionyeshwa mwaka wa 19 something, kuna ule anaambiwa directly what God wants. Bwana apewe sifa. Lakini wewe juu unaona sasa umesimama hata upigane na ule mwingine, hata mimi uona. Bwana apewe sifa. Alafu ona vile Bwana anarudisha akina Miriam chini. Bwana apewe sifa. Kama kuna nabii hapa, Bwana asifiwe. Sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Bwana apewe sifa. Katika nyumba yangu yote Musa ni mwaminifu. Kwa hivyo yeye sitamzungumzia kwa ndoto na fumbo na maono. Bwana apewe sifa. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. Kwa hivyo Bwana hujua wakati anakupatia fumbo. Bwana apewe sifa. It's not by mistake. Si ati hiyo jambo uelewi ni wewe sio mwerevu. No, amekupatia hivyo akijua hutaielewa. Na hutaielewa for so long. Bwana apewe sifa. Na mwishowe upate kuielewa baadaye. Kwa hivyo huwa hatupatii kwa mafumbo by accident. Ati kama ungekuwa mwerevu ndio ungeelewa. No, hata akionyesha ule mwerevu hataelewa. Bwana apewe sifa. So anafanya hivyo on purpose. Lakini kwa Musa ananena mdomo kwa mdomo, nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa fumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Ati Musa ataona umbo la Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye anaonyeshwa hata zaidi. Bwana asifiwe. Although kumbuka aliambiwa hata muona uso wake. Bwana apewe sifa. Lakini kuna ile alionyeshwa. Bwana asifiwe. There is something Moses alionyeshwa, wengine hawakuonyeshwa. Bwana apewe sifa. So hata umbo la Bwana ataliona. Basi ninyi, mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Bwana apewe sifa. Na sio kusema ati kwamba sababu wanamnenea hivyo ni vibaya. Sio kusema ati Musa alikuwa ni mtu ambaye hangekuwa corrected. Musa alikuwa tayari hata kuwa corrected na watu. Bwana asifiwe. Ungeambia Musa, hapana, hapa hii endi vizuri, fanya hivi, angesikia. Kumbuka alinenewa na Jethro, na Jethro hakuwa Muisraeli kama wao. Bwana asifiwe. Lakini alimwangalia, akampatia mawaidha, akampa jambo ya hekima, akamwambia hapana, hii kazi umejiekelea ni nzito sana, wacha usaidiwe hivi na hivi. Na Musa akamsikiza. Bwana apewe sifa. Tuliona hata akiambia brother in law, join us kwa safari hii, kuwa macho yetu. Hakumringia kwamba mimi hufunzwa hata sikuhitaji, mbona wewe unionee na Mungu ndiye ananiongelesha. So Musa hakuwa mtu wa kujitangaza. Bwana asifiwe. In fact, ukitaka kujua mtu mdogo kiroho ni yule hujitangaza. Ukitaka kujua mtu hufunuliwa zaidi na Mungu, hata huwa haongei. Bwana asifiwe. Angalia billboard kubwa. Ukubwa hiyo billboard ni udogo ile ufunuo iko pale. Na ule mwingine amenyamaza, hata hataki watu wajue. Hata angetaka kujificha because ako na ukweli. Bwana asifiwe. Sababu anajua ako na ukweli ndani yake. Bwana asifiwe. Lakini mwingine ataweka kubwa, sasa kwa nini? Ako na maono mbili ama maono tatu kali zaidi. Kutoka aokoke ako na maono mengine tatu. Hiyo akitoa watu wote watu huokoka. Bwana asifiwe. Ama ako na ushuhuda mmoja ambao akitoa watu wote huokoka. Na hiyo sasa ndiye anaenda, fulani anakuja, haya ameanza. Ameanza ile ushuhuda. Akianza hiyo mpaka mwingine anasema ngoja msikie. Akitoa hiyo watu wanaokoka. Bwana apewe sifa. Kuna jambo si ati aongeleshwi, ndiye amefunuliwa jambo. But tunaona hapa Bwana akitofautisha kati ya vile yeye huzungumzia watu. Watu wagani yeye hufunulia zaidi na ni wagani anafunulia kidogo. Ni wagani anaongelesha kwa fumbo, ni wagani anaongelesha directly. Bwana asifiwe. Huyu ni rafiki yangu, wacha nimjulishe. Bwana asifiwe. Huyu mwingine unapatiwa hesabu, enda usolve the problem.
Unakaa na calculator. Unapiga hesabu zako, hii kuji. Unaongea na rafiki, mnapiga mkiwa wawili, Kwa kila wakati bwana uko tu kwa ile hesabu moja. Umeuma kalamu mpaka imeisha. Ukijaribu ni nini hii niliambiwa? Unajaribu kupata ufunuo hii ni gani? Ndio nikiona kija kuoma ni ufunuo wako. Bali kama unabaki ni kama homework ya miaka mingi ukifanya. Ndio labda mwishowe utajua. Bwana asifiwe. But by then kuna mwingine amekuwa akionyeshwa daily what is happening. Amekuwa akifunuliwa mambo mengi. Amekuwa akionyeshwa ni kama live kile inafanyika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana anawanenea, anamwambia basi mbona hamkuogopa kumnena mtumishi wangu? Kwa hivyo haikufurahisha Mungu vile Miriam na Aaron walikuwa wananena kuhusu mtumishi wake. Bwana apewe sifa. Haikumfurahisha, lakini anasema ndio kwa nyinyi wengine ni mfumbo, ni maono nini, but kwa huyu ni mwaminifu. Na mimi humfunulia, mimi humuongelesha. Bwana apewe sifa. Why then hamkuogopa kumnena? Kwa sababu kumnena Musa, basi hata yule aliyemchagua ni kama pia mnamdharau. Bwana asifiwe. Yule ambaye anamuonyesha ni kama pia mnamdharau. Bwana apewe sifa. Na wameamini ona ithuĩ tuonaga. Bwana apewe sifa. Alafu Bwana anakuja anaonyesha there is a difference. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuingie 9, soma 9.
Jehova agĩgĩakanwo nĩ marakara nĩ ũndũ wao, nake agĩgĩĩthiĩra.
Bwana, hasira ya Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kwa hivyo Bwana akakasirika juu ya Miriam na Aaron. Bwana apewe sifa. Akakasirika na kisha Bwana akaenda zake. Hawakumheshimu mtumishi wake mteule. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa tunaona uwepo wa Mungu ukienda, na uwepo wa Mungu ulipotoka, kuadhibu kwake kukashuka. Bwana apewe sifa. Ni kama kiboko yake ikashuka, na anaenda ni kama vile unaweza kuwa mmevunja sasa hata ushirika na ule ulikuwa unaongea naye, ukasirike na uende. Bwana apewe sifa. Sababu amewanenea sasa, akakasirika, akawachana nao akaenda. Bwana apewe sifa. Na sio jambo nzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona hawa jamaa wakikemewa, Aaron yuko pale, hata kama kuna mtu anasikia, anaona angalia high priest ndio ule anakemewa. Bwana asifiwe. Na vile alikuwa amejijaza, ameenda na kihoto. Bwana apewe sifa, kutetesha Musa, lakini ndio ule high priest amekuwa rebuked publicly, ambao ni jambo tena ni ya aibu. Bwana apewe sifa kwa huyo high priest ambaye nguo zake ni za dhamana sana. Kumbuka zile mawe alikuwa amevaa, kumbuka nguo yake vile ilikuwa imeshonwa. Bwana asifiwe. Na mtu kama huyo ambaye anaheshimika ndio huyo tena anakemewa mbele za watu. Bwana apewe sifa. Like, kwa nini mnaingilia huyu na huyu ndio naongelesha macho kwa macho na sio nyinyi? Bwana apewe sifa. Hebu soma hapo Hebrews 3:1 to 6. Hebrews 3:1 to 6.
Tondũ ũcio ariũ a Ithe witũ atheru, o inyuĩ mũgwatanĩire ũhoro wa gwĩtwo ũrĩa uumĩte igũrũ-rĩ, cũraniai ũhoro wa Jesũ, o we wĩ mũtũmwo na mũthĩnjĩri-Ngai mũnene wa ũhoro ũrĩa tumbũraga. Aarĩ wa kwĩhokeka nĩ ũrĩa wamũtuire ũguo, o ta ũrĩa Musa nake aarĩ wa kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe ma nyũmba ya Ngai. Amu Jesũ atuĩtwo wa kũheo riri mũnene gũkĩra Musa, Kũringana na ũrĩa mwaki wa nyũmba arĩ wa gwĩtwo gũkĩra nyũmba ĩyo nyene, wa gũtĩo gũkĩra nyũmba ĩyo nyene. Nĩ ũndũ-rĩ, gũtirĩ nyũmba ĩtarĩ na ũrĩa wamĩakire, ĩndĩ mwaki wa indo ciothe no Ngai. Nake Musa ti-itherũ aarĩ wa kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe ma nyũmba ya Ngai arĩ o ndungata, nĩgetha atuĩke mũira wa kũmenyithanagia mohoro marĩa magũkaheanwo thutha. No Kristo akĩrĩ mũriũ aarĩ wa kwĩhokeka atuĩtwo mũnene wa nyũmba ya Ngai, nayo nyũmba ĩyo yake nĩyo ithuĩ tũgĩikaraga.
Amen. Ati kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume wa kuhani mkuu wa muungano yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka. Yaani Yesu alikuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Kwa maana huyo alihesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye avitengeneza vitu vyote ni Mungu. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu, kama mtumishi awe ushuhuda wa mambo itakayonenwa baadaye. Bali Kristo kama mwana yu juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Musa hata akinenwa kwa New Testament kwa sababu ya uaminifu wake, tunaona Yesu pia akiwa na uaminifu kwa ile kazi alipewa. Bwana apewe sifa. Yaani the key thing, kuna uaminifu fulani ambao ulimset Musa apart. Bwana asifiwe. Huyu mtu ni mwaminifu, na ndio unaona Mungu aliaminia Musa kazi nzito zaidi. Bwana asifiwe. Hakupea wengine, alipea huyu mmoja, because huyu mtu ni mwaminifu na alikuwa mwaminifu from the beginning to the end. Bwana asifiwe. Alikuwa mwaminifu kwa hiyo kazi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Nakumbuka wakati mmoja hata tukiwa hapa, watu fulani wakisema tutafanya tutafanya tutafanya, lakini tunakosa kuwa waaminifu. Bwana apewe sifa kwa ile jambo ambalo tumeahidi tutafanya. Bwana asifiwe. But Mose hakuwa hivyo. Musa yeye tunamuona akiwa mwaminifu from beginning to end, to the point that hata Mungu akimwangalia huyu, hata ufunuo yake kile anafunuliwa ni different na wengine. Bwana asifiwe. Naye tunamuona hana kujitangaza, hana kujipiga kifua, ni mnyenyekevu mpaka anaitwa mpole sana duniani. Bwana asifiwe. Na huyo mpole sana duniani anainuliwa na njia tofauti na Mungu. Bwana apewe sifa. Na wale wengine tunaona wakiambiwa, nyinyi siwazungumzii kama vile navyomzungumzia mtumishi wangu. Kwa hivyo hasira ya Bwana ikawaka juu yao, akaenda zake. Hebu soma tena.
Narĩo itu rĩkĩĩyoya na igũrũ rĩkĩehera hema-inĩ ĩyo, na atĩrĩrĩ, Miriamu agĩkĩonwo oimĩrĩirwo nĩ mangũ akerũha o ta ira. Nake Harũni agĩkĩrora Miriamu akĩona atĩ nĩagwatĩtwo nĩ mangũ.
Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema. Kwa hivyo Bwana sasa akaondoka, wingu ikaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji, yani akakuwa as white as snow. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Bwana alipotoka nayo hukumu yake ikashuka, Miriam mara moja uso wake ikawa nyeupe kama theluji, white, sababu sasa ameshikwa na ukoma, ugonjwa ambao sasa ilikuwa imeshika ngozi yake. Kwa hivyo hukumu ya Mungu inatekelezwa. Bwana asifiwe. Kutoka onyo, mbeleni ilikuwa ni onyo, lakini sasa tunaona matokeo Ya onyo. Bwana apewe sifa. Miriam sasa ako na ukoma, na hata sio yeye aliona ati ako na ukoma. Aaron hata ndiye aliona uso yake. Bwana asifiwe. Which means hata Miriam hakujua kile kimefanyika. Bwana asifiwe. Hakujua ya kwamba already amebadilika, sababu ni Aaron alimwangalia akaona, haya, umechange, uko white, umekuwa na ukoma. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna ishara sasa imetokea juu ya Miriam, ishara wazi ya kwamba yeye sasa ni mchafu. Bwana apewe sifa. She is now unclean, haezi kaa katikati ya watu. Kwa hivyo hii ishara iko juu yake. Uchafu ambao ulikuwa moyoni sasa imetoka, iko nje. Bwana asifiwe. Before it was bitterness ambayo iko ndani haionekani, lakini after hii challenge sasa hii jambo imejitokeza. So kuna evidence ya kwamba kuna jambo ndani ya huyu mama. Bwana apewe sifa. Amechange, amepigwa na njia ambayo ni wazi. Kwa hivyo sasa amekuwa na aibu hadharani. Bwana apewe sifa. Prophet ambaye alikuwa na nguvu, ninaona ninaoneshwa, sasa ndio huyo ako na ukoma. Bwana apewe sifa. Sasa uso yake ndio hiyo imeharibika. Bwana asifiwe. Kiburi ambayo ilikuwa ni ya kimoyo sasa imetokea nje. Bwana asifiwe. So now there is something visible. Hiyo kiburi alikuwa nayo sasa tunaona nje ni kama sasa amerudishwa chini. Bwana apewe sifa. It is like now she has been humbled. Yeye alikuwa na pride, lakini sasa kuona yake ni kama sasa imefanywa of no effect. Bwana asifiwe. Sababu sasa hata mtu anaweza mwambia haya, sasa si uone ukipona. Although sio vizuri, huwezi tukana mtu amepigwa na Mungu. Bwana apewe sifa. But now we can see there is something inside. Na ndio unaona vita hizi huwa sio nzuri kwa kazi ya Mungu. Because kuna watu kitu sasa umanifest physically. Mnaanza kuona ai, huyu mtu ni nini? Na kumbe ni whatever was inside. Whatever battle, whatever fight zilikuwa ndani yake, ndio hizo amepigwa na kitu ambayo inaonekana. Bwana asifiwe. Mtu anaenda sasa kuwa katika hali ya aibu zaidi. Hata sasa Miriam, I'm sure hangeongea tena. Angeenda akiambia watu one time, Bwana yeye nabii. Bwana apewe sifa. Sasa amepigwa. Amepigwa sasa inabidi atolewe katikati ya wananchi. Bwana asifiwe. Vieja, Bwana apewe sifa. Uko sababu ukiwa na ukoma seriously, hata nyumba yenu watu wako hata wale wanakupenda watakusukuma, toka nje. Enda mbali, enda nje ya mahali watu wanaishi. Kaa huko. Bwana apewe sifa. Na kuona kwake, kwa hivyo sasa amewekwa katika hali ya aibu. Na ile vita ilikuwa ndani na ile kuinuka alikuwa ameinuka ndani yake. Na ndio mara mingi tunaambiwa kwamba humble yourself mbele za Mungu na Bwana akuinue. Bwana apewe sifa. Lakini wale ujiinua, Bwana huwashusha. Bwana apewe sifa. Na sasa Bwana amefanya wazi mbele ya watu ya kwamba Musa ndio nafunulia, nyinyi wengine nawafunza kwa mafumbo. Bwana apewe sifa. So hiyo distinction haikuweko mbeleni. Bwana asifiwe. Mbeleni watu walikuwa wakijua Miriam huonyeshwa, Aaron pia anazungumziwa, Musa pia anazungumziwa. Bwana asifiwe. Mwili mmoja ambao you cannot even tell ni wapi Bwana anaingilia na ni wapi anatokea. Bwana apewe sifa. Mnajua it's one body na Bwana unena hapa na sote tunasikia. Bwana apewe sifa. Lakini kwa kutaka kujiinua, sasa Bwana anaonyesha hata sio wewe, ni huyu. Bwana asifiwe. Which is even more embarrassing. Bwana apewe sifa. Badala tungenyamaza iwe ni mwili mmoja. Sasa kama mwili wako, hakuna wakati mkono inasifiwa zaidi ya mwili mwingine, because it is one body. Bwana asifiwe. Na nyote Bwana akishuka, hiyo ni message ya Mungu ndani ya kila kiungo. Bwana apewe sifa. Which edifies the body. Kila mtu anafurahia. Akiingilia kupitia Miriam sote tunabarikiwa. Akiingilia kupitia Aaron sote tunabarikiwa. Akija kupitia Musa sote tunabarikiwa. Lakini kujiinua kwa Miriam imefanya sasa atolewe pale. Bwana apewe sifa. Mpaka sasa iko, I'm sure Miriam akienda kutolea mtu unabii after this, mtu atamwangalia like huyu jamaa sioni kama anaweza muamini. Sababu tulisikia Mungu akisema huwa akufunulii. Ya kuonyesha mafumbo. Bwana apewe sifa. Tulisikia Musa ndiye anaambiwa ukweli. You see now there's a distinction ambayo haikuweko pale. Bwana asifiwe. Before that Miriam angezungumza sababu ni roho wa Mungu bado. Aaron angezungumza sababu ni roho wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na sasa tunaona Bwana akikasirika Na tunaona Miriam sasa amekuwa na ukoma na Aaron ameona. Hebu soma 11.
Harũni agĩkĩĩra Musa atĩrĩ, "He mwathi wakwa, ndagũthaitha ndũgatũme tũgwatwo nĩ wĩhia ũcio nĩ ũndũ wa ũguo twĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu, ona tondũ wa ũguo twĩhĩtie."
Bwana asifiwe. Aaron sasa anarudi kwa Musa. Aaron akajinyenyekeza mbele za Musa. Tunaambiwa kisha Aaron akamwambia, "E Bwana wangu." Sasa anaita Musa bwana wake. Bwana apewe sifa. Na mbeleni ilikuwa sisi sote tunaona we are the same. Bwana apewe sifa. Lakini sasa anaenda kwa Musa na kumwambia, "E Bwana wangu, nakusihi sana usituweke dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi." Bwana asifiwe. Kwa hivyo Aaron ananyenyekea mbele ya Musa. Hata kama alikuwa amemchambua Musa, amecriticize, lakini sasa ananyenyekea. Sasa hata anaungama dhambi. He is confessing. Anasema tumetenda upumbavu, tumefanya dhambi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo amerealize ya kwamba wamefanya dhambi dhidi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na sasa amerudi kwa Musa yule ambaye walishambulia, na sasa anatafuta usaidizi kwa yule yule ambaye walishambulia. Bwana apewe sifa. Yaani ni kama ameelewa, wewe tu bado ndio unaweza katuombea, unaweza katuondolea hii jambo. Bwana asifiwe. Bado anarudi kwa yule yule ambaye walimshambulia, yeye ndiye anaweza kuwaombea. Bwana asifiwe. Kumbuka huyu bado Aaron, yeye bado ndio yule yule watu walipotaka sanamu aliwatengenezea. Bwana asifiwe. Sasa I think labda ni Miriam alimshawishi. Miriam alipoinuka sasa tunainukia Musa, amejoin. Bwana asifiwe. Sasa huko kumeharibika, amerudi kwa Musa tena. Bwana apewe sifa. Huyu ni jamaa, I'm sure hata tukaonyeshwa picha ya zamani unaweza mtambua kwa umati. Uone tu uso wake useme huyu jamaa anakaa ndio Aaron. Bwana asifiwe. Na sijui vile yeye uponea hizi mambo. Wale wasalamu wakipigwa yeye yuko hapa anavalishwa nguo anapewa nini? Miriam ako na ukoma, yeye bado anatembea, anarudi kwa Musa. Huyu jamaa alikuwa jamaa yuko katikati sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata akiingilia labda alikuwa mguu mmoja ndani ingine nje. Wewe ukichomeka anakuacha hapo. Na mko pamoja, yeye atoke atoke. Kidogo wewe unaungua, yeye amerudi, yeye ni mtumishi tena. Bwana asifiwe. Na mshua bado aliendelea kutolea watu sadaka. Barikiwa na Mungu, enda zako. May the Lord bless you, may he keep you, may he, you know, bado aliendelea na ile ile ombi waliambiwa wafanye. Bwana apewe sifa. Lakini ndani yake tunaweza ona kuna shiftiness. Ni jamaa rahisi sana kushawishiwa kwa mambo ambayo sio ya Mungu. Bwana asifiwe. You can easily convince him. Unaweza kaa kikao muite Aaron, mwambie Aaron njoo hapa. Sasa unaona kanisa inaenda hivi na tunataka hivi hivi hivi. Yuko na nyinyi. Sababu umeona watu wengi ndio wanainuka. Hii kibomoka bado yuko kule. Ameenda kuomba msamaha. Bwana asifiwe. So huyu jamaa I don't know, tunaweza kuwa ukijipata na hiyo character, omba Mungu akuondolee. Bwana asifiwe. Tuwe watu ambao tuko elekevu, watu waaminifu kwa kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Haya, hebu soma 12.
Ndagũthaitha ndũkareke atuĩke ta kĩimba, kana ta mũndũ kĩũgũ woimire nda ya nyina e kĩũgũ.
Na kusihi bado Aaron akimwomba Musa, na kusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, yaani dada yao Miriam, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mamake. Kwa hivyo asikae ni kama mtu amekufa, sababu ugonjwa wa ukoma ilikuwa ni kama death sentence. Yoyote ameshikwa nayo, ngozi yake itaharibika, mwili yake itaanza ku waste away, ataanza kama atakukatika vidole na vitu kama hivyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo atakuwa ni kama mtu amekufa, mtu ako na ukoma, ni mtu ambaye ametengwa na community yote.
Kwa hivyo hata ukimwangalia nyama yake ni kama imeliwa, anakaa hali ya kufa. Bwana asifiwe. Aaron anamuomba Musa, anamsihi asiwe mmoja ya aliyekufa. Yaani anamuomba Musa amsaidie Miriam asiwe kama yule amekufa. Bwana apewe sifa. Kumbuka ya kwamba dhambi huleta mauti. Bwana apewe sifa. The wages of sin is death. Kwa hivyo tunapoingiza dhambi huja na mauti. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata nasi pia let's be careful katika safari hii. Tusifungue milango ambayo itatuweka mahali kama hapa pa Miriam, mahali sasa tunataka intercession, tusaidiwe, sababu tumejiingiza mahali ambapo ni kama tumetupwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anajaribu sasa kumfikia Musa, bana, intercede, saidia dada yetu. Bwana asifiwe. Asiwe kama mmoja ya wale wamekufa. Lakini unajua hata nikisikiza Aaron, I don't know whether he was genuine ama ni yeye anajitoa. Hiyo ni kama ni yule ndio tunasaidia. Na yeye pia anafaa kupigwa kiboko. Bwana apewe sifa. Lakini sasa anasema amsaidie dada yetu asiwe kama mmoja ya wale waliokufa. Bwana apewe sifa. Hebu soma 13.
Nake Musa agĩkaĩra Jehova akiuga atĩrĩ, Ngai ndagũthaitha ũmũhonie.
Bwana asifiwe. Katika hii yote hatujamsikia Musa. Bwana asifiwe. In all this Musa hajanena. Kutoka tuingie hii chapter Musa hajanena. Bwana apewe sifa. Ameinukiwa. Na alipoinukiwa wameenda kotini, Mungu akiwa jaji. Bwana asifiwe. Na sasa imesemekana hata huyu mna accuse yuko innocent. Bwana apewe sifa. Nyinyi ndio mmekosea. Na hata baada ya hiyo hukumu ikashuka kwa Miriam. And later on sasa Aaron tunamuona akianza kuomba. Bwana apewe sifa. Akiitisha usaidizi. And all this time Musa hajazungumza. Bwana apewe sifa. Hatumsikii Musa akisema, hata hii wakati wote alikuwa akiingiliwa, hakuanza kusema huu Aaron ananitafuta. Bwana apewe sifa. Sababu kweli ni kama anamtafuta, sababu wewe bado ndio ulitengezea watu sanamu. Sasa wewe ndio umeinuka ukiwa na Miriam. Bwana apewe sifa. Hamwambii Aaron wewe leo negosha leo rasha. Bwana apewe sifa. Ama unatafuta vita na mimi. Ama tusikie hata akisema wewe Miriam kuna kitu mbaya na wewe. Bwana apewe sifa. Hawaingilii hawa ndugu zake na hawa wanamshambulia. Na kawaida ikiwa ni brothers and sisters ni ngumu upate ule amenyamaza. Huwa ni kama mashindano ya sauti pale. Bwana asifiwe. Mtu anaona ati huyu ni ndugu yake na mwingine mauni dada, hiyo huwa ni vita mbaya. Bwana asifiwe. Hata ni ngumu kutatua. But Musa, imagine katika hii yote kuingiliwa na his own brother and sister, amenyamaza. Bwana asifiwe. Hatumsikii akisema jambo lolote. Hatusikii akinena jambo against Miriam ama against Aaron. Hatumsikii hata akijitetea akisema kile wanasema ni uongo, ama akisema haya basi ni hivi na sio hivi. Bwana apewe sifa. This guy is quiet. Hii wakati wote anaingiliwa, hata walipopelekwa mbele za Mungu, hii wakati wote amenyamaza. Na maneno yake ya kwanza kuzungumza Musa ni haya. In all this, sikiza maneno ya Musa ya kwanza. Musa alimlilia Bwana akasema, mpoze e Mungu na kusihi sana. Bwana asifiwe. His first words, Bwana mponye. I pray. Bwana apewe sifa. Na kuomba Bwana, tafadhali Bwana mponye na kuomba. Bwana apewe sifa. These are his first words. Mtu ambaye ameingiliwa, ambaye ungesema ako na hasira sababu watu wamemgeuka. Bwana apewe sifa. Ambaye angezungumza maneno ya laana kwa Miriam na Aaron. Bwana asifiwe. But sio hiyo inatoka kinywani mwake. Instead anaombea mwenye kumuingilia. He prays for his accuser. Bwana apewe sifa. Anaombea yule amemuingilia, anaombea yule amemshtaki, anaombea yule ambaye alianza kumpiga. Bwana apewe sifa. Kinywa chake kinatoka intercession. Bwana asifiwe. Kumbuka hata Yesu akiwa msalabani, forgive them Father, for they know not what they do. Bwana apewe sifa. We are seeing an example ya mtumishi wa Mungu.
Sisi tukiwa watumishi wa Mungu, ndugu na dada, Bwana apewe sifa. Tunaona example ya kutembea kama mtu wa Mungu. Kutembea na ile njia itafanya Mungu aambie, apatie wengine mafumbo na wewe akufunulie direct. We are seeing a difference. Watu wale huonyeshwa, ndugu na dada, ni wengi, lakini wale watu hupatiwa moja kwa moja mpango wa Mungu ni wachache. Bwana apewe sifa. Watu kama Musa is very very few. Bwana apewe sifa. Lakini wa kuona ni wengi. Wale huonyeshwa na hata hiyo jambo haielewi na hata waielewa. Bwana asifiwe. Lakini bado wanaishi akisema nimeonyeshwa, nimefundishwa, nimeona. Na hiyo mambo hata ukishikanisha utaona it does not make sense. Na wakati mwingine hata haisaidii watu kutabia ama haiendi kukusaidia kuprepare for the future. Bwana asifiwe. Itakuja alafu itapotea, hata ukikumbuka bado ni kama haisaidii. Bwana apewe sifa. Lakini kuna mwingine atafunuliwa na hiyo jambo ionekane wazi ndio ile. Na hiyo jambo ukifuata ikusaidie na ikufungulie hata milango. Bwana apewe sifa. So we are seeing a difference, ndugu na dada, ya kutembea kama mtumishi wa Mungu. Tunaona Musa ako na haki ya kuingilia Miriam, ako na haki ya kuingilia Aaron, but instead anamuombea. Bwana asifiwe. Can you imagine? Na sasa hiyo sisi tutaenda kwa Mungu, Ngai unaona? Umeona ni wawili. Huyu mwingine hata sijui kama tumezaliwa na baba mmoja. Eh? Ni wamuona? Umeona hivyo wameingilia nyumba. Baba nataka. Sasa nataka hivi. Nataka hivi. Bwana apewe sifa. Unaomba mpaka unachapa chini na mguu. Hasira ile uko nayo. Tundo imagine huko kote umetoka na ulikuwa na maisha yako na mbuzi zako. Ukuja ati kuwaokoa. Hata si lazima ungewaokoa, ungebaki kule umebaki. Umejiweka hatarini kuwaokoa. Uwalete mpaka hapa wakugeuke. Wana hivyo wanang'ang'a akialia. Bwana asifiwe. Eh? Huyu nilimtoa hapa, huyu nilimfanyia. Eh? But Mose hayuko hivyo. Bwana asifiwe. So we are seeing there is a big difference ya kuwa mtumishi wa Mungu. Sababu tabia zile tunaona kwa Musa, later on we are seeing the same ndani ya Yesu. Bwana asifiwe. Kile tunaona ndani ya huu mtumishi, tunaiona ndani ya Yesu. No wonder God chose him. Bwana asifiwe. No wonder Bwana alikuja na akamtetea katikati ya watumishi wengine. Remember, hampiganii kwa watu wa dunia, anampigania kwa watu hata ni watumishi, watu ambao bado pia wanamwamini Mungu. Bwana asifiwe. Na anakuja anaweka distinction, huyu is different, sio kama nyinyi. Huyu ni mwaminifu. Bwana apewe sifa. So tunaona ndugu na dada jinsi ya kutembea hii safari. Sio vita, sio kuinukiana, sio kupigana. Wacha wakuingilie, but hold on kwa mambo ya Mungu. Because baki hapa kwa Mungu, because kuna jambo Bwana atakufunulia. Haujamaliza safari. You still need ufunuo kwa Mungu. Bado unahitaji uonyeshwe kesho. Bado unahitaji Bwana akubariki. Huwezi anza hizi vita dakika hii because itakudistract kutoka kwa hii safari. Bwana apewe sifa. Utaanza vita na huyu, hata ukimshinda utapata bado mko jangwani. Now where do we go? Sioni wingu tena, wingu ilienda. Mlipigana mkakosana, wingu ikapotea. Sasa mmesambaratika. Bwana apewe sifa. But umeshinda vita, umewapiga, umewamaliza, umewaombea vibaya. But wao waliwekwa wawe wasaidizi wako. Bwana asifiwe. Aaron alikuwa asaidie Musa kwa kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. So hata kumpiga ama kumuingilia na njia hiyo itakuwa ni kupiga kazi ya Mungu. So let us understand, tunapoingiliana ndugu na dada, ni Mungu tunaaibisha. Bwana asifiwe. Ni kama tunapigana na Mungu wakati tunapigana na watumishi wengine wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni Mungu alimuita. Kusimama kwake na kuanguka kwake, wacha ule amemwajiri amjaji. Bwana apewe sifa. Sio sisi. Because the more we do that, ndugu na dada, tunajiondoa kwa mpango wa Mungu. Kumbuka hawa watu, they are on a journey. Bwana asifiwe. Wametoka Mount Sinai, sasa wanaenda Canaan. Canaan, ndugu na dada, kuna vita. Kuna adui kule. We need to be a unit. Tunafaa kuwa kitu kimoja. Bwana apewe sifa. Tukifika pale tuweze kushinda hii vita. Tunafaa kuwa mwili mmoja. Ati Miriam umeona nini? Aaron nini umefundishwa? Mose nini umeonyeshwa? Everybody, kila mtu ako na kipawa. Waombezi endeni kwa maombi, wale wengine waende hivi, because there is a fight before us. Tunahitaji kushinda hii vita.
Bwana asifiwe. Sio sasa tuanze kuangaliana nani mkubwa, nani uonyesho zaidi, kwa nini wewe na sio mimi? If God, ndugu na dada, surely I don't know, mimi labda ama ni kukawa na wingu, ndugu na dada, inatuongoza na unaona wingu ndio ile inaamka inaenda. Surely hata siwezi taka kushinda nikiongea. Already God is doing his work. Imetosha. Tutafika sababu ndio yule anatuongoza. Bwana asifiwe. Why should we start? Nani ndio mkubwa zaidi? Kama vile mitume walianza kuulizana. Bwana apewe sifa. Na Yesu akawaambia ule amenyenyekea zaidi. Na tunaona Musa amenyenyekea. Na tunaona yeye ndio Bwana ameinua. Bwana asifiwe. Hebu ndugu na dada, we learn a lesson from Moses today ya kuwa mtumishi wa Mungu. What it means kuwa mtumishi wa Mungu. Hizi vita zingine ni kama kuonyeshana, those are small people. But the big people kwa Mungu ndio hao wanyenyekevu. Ndio huyu mtu ambaye anaombea adui yake. Ndio huyu mtu anaombea watu ambao wanampiga. Ni huyu mtu anaekelea mkono mtu fulani ambaye anajua huyu jamaa sio mzuri, bado anamuombea. Bwana asifiwe. Because nataka bado ushirika wangu na Mungu ibaki. Bwana asifiwe. People who can see the bigger picture. Sio wale huona kidogo. Hao ndio watumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Hebu endelea 14. Oh, 13, 13, sorry. Oh, umesoma 13 eh?
Yeah.
Enda 14.
Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, korwo ithe nĩamũtuĩrĩire mata ũthiũ arakarĩte-rĩ, githĩ ndangĩaikarire e mũconoku matukũ 7? Rekei ahingĩrwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro matukũ 7, na thutha wa ũguo agacoka ainũkio.
Ati Bwana akamwambia Musa, je, sababu Musa anamwombea, lakini Bwana anamwambia, je, kama babake angemtemea mate usoni, angaliona aibu muda wa siku 7, na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7, kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena. Bwana apewe sifa. Musa anamwombea, lakini Bwana anamwambia hata kama angekuwa ametemewa mate na baba yake, which was a public display ya humiliation. Bwana apewe sifa. Baba kumtemea dota yake mate, sababu yeye ni kama ndio nguzo ya hiyo nyumba, na yeye ndiye anatemea huyu daughter mate. Ni kwa hivyo inamaanisha labda the daughter amefanya jambo ambalo ni aibu zaidi kwa hiyo nyumba. Bwana apewe sifa. Mpaka ikafika wakati huyo akamtemea. Kwa hivyo kuna kuwa na disgrace juu ya huyu daughter for 7 days. Bwana asifiwe. Ijulikane amekasirisha baba yake to that point. Na kwa hivyo kama kwa desturi yao that was the case, basi hata hii ya Mungu ambayo ni zaidi, wacha akae siku 7. Bwana apewe sifa. Just the same way angepigwa na baba yake, I mean, angefanyiwa kama baba angemtemea mate kwa jambo mbaya ametenda. Kwa hii ametenda ambayo ni mbaya pia, wacha pia hiyo akae nje siku 7. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu bado anaweka hukumu yake 7 days awe na ukoma. Bwana asifiwe. For 7 days awe na ukoma, akae huko nje ya kambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii inakuwa ni kipindi cha utakaso wa kiroho na kutafakari. It's time for Miriam labda aanze kujirudia ndani yake. What did I do? Bwana asifiwe. Awe na wakati huko in isolation. Aponye ama sasa sababu hakuachiliwa awe na ukoma miaka yake yote. Kwa hivyo in 7 days atapona, then arudi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo awe na hiyo kipindi ya kutafakari. Na ilifaa sababu hakika ametenda jambo ambalo haikumfurahisha Mungu. Bwana asifiwe. Hebu soma 15.
Miriamu agĩkĩhingĩrwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro mĩthenya 7, nao andũ acio angĩ matigana kũgwata rũgendo o nginya rĩrĩa Miriamu ainũkirio.
Tunaambiwa basi Miriam alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri hata Miriam alipotolewa ndani tena. Kwa hivyo taifa nzima ilikuwa imelazimika kusitisha safari yao. Remember they were going to Canaan. Sasa imebidi safari ikatizwe. So hivyo kuna kazi ya Mungu imesimama. Bwana apewe sifa. Kuna kile Mungu aliahidi miaka iliyopita, aliahidi Abraham, aliahidi mababu zao. Kila mmoja anajua kuhusu wokovu wa Mungu. Kila mmoja anajua kuhusu Mungu kuleta wana wa Israel mpaka Canaan. Na sasa hiyo mpango imesimamishwa sababu ya mtu mmoja, wawili. Bwana apewe sifa. Na sasa hiyo safari imekatizwa. People instead of kutembea leo, sababu every day walikuwa wanakaribia the promised land.
Sasa imebidi wasimame sababu Miriam amefanya jambo, sababu uongozi umekuwa na jambo ambao haijamfurahisha Mungu. Bwana apewe sifa. Sababu ya dhambi na adhabu ya Miriam. Kwa hivyo lazima Bwana angerejesha kwanza umati katika hali ya utaratibu, order. Lazima angerudisha order na usafi ama purity bado katika hii kambi, ndio waendelee na safari, sababu hii jambo imetendeka, they can't continue going. Bwana apewe sifa. Mpaka hii jambo kwanza ishughulikiwe. Bwana asifiwe. Dhambi lazima ishughulikiwe, lazima ushirika urejeshwe. Bwana apewe sifa. Kuwe na ushirika irudi tena before we can continue with the journey. Tulikuwa tunaenda kushinda juu ya hii jambo, kwanza tushughulikie hii jambo, tujiponye hapa ndani kwanza before we continue. Bwana asifiwe. Sababu tukiwa kule na hapa hatujapona, hatuwezi tukashinda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapo ndio safari itaanza tena Miriam anaporudi. Bwana asifiwe. Na tunakumbuka hata katika kitabu cha Joshua, tutasoma baadaye, wakati kulikuwa na jambo katikati ya Israeli, jambo ambalo haikufurahisha Mungu, waliambiwa fanyeni hivi na hawakufanya. Mtu mmoja akaenda kinyume. Joshua alienda vita. Na unajua Joshua hakuwa na uoga, lakini wakiwa vitani wakapigwa. Joshua alisikitika sana kuona Israel imepindulia adui zao migongo wakikimbia. Bwana apewe sifa. Na akauliza Mungu ni nini, mpaka Bwana akamwonyesha dhambi ambayo ilikuwa kwa kambi yao. So they had to deal with that sin before they go for victory. Bwana asifiwe. So hata nasi pia ikiwa kuna jambo tuondoe ili tuende kushinda. Bwana apewe sifa. Ikiwa kuna jambo imetulemea, ikiwa kuna jambo imetushikilia, ndugu na dada, ondoa ili tuende tukashinde. Tunaona wana wa Israel wanawekwa for 7 days, kuna jambo inatolewa pale kwanza, kuna utakaso unafanyika pale ili sasa warudi waendelee safari yao. Bwana apewe sifa. Hata Samuel, kumbuka alipotuma Saul, Saul alikataa kuua wale wanyama ambao waliambiwa, na hiyo ikaleta jambo kwa kambi ya Israel. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mtu naye akisharejeshwa, Miriam sasa after 7 days akarudishwa, na aliporudishwa ikawa sasa safari iendelee. Usiendelee, usirudi pale yule mtu alikuwa. Forget it. Bwana asifiwe. Tusiendelee na kusema ule jamaa leo mgeni wowote akiingia anakumbushwa, unaona ule kuna siku hiyo. Sasa ondoa. Bwana apewe sifa. Mungu akishamrejesha mtu, hatupaswi kubaki pale pale mahali pale makosa ya yule mtu. Ondokea, endelea na safari. God has already dealt with it. Endelea na safari. Bwana asifiwe. Ili tuwe watu wa Mungu, ndugu na dada. What we see ikifanyika Israel wakati huu, hebu nasi tujifunze nayo as we go. Kila mtu, sababu kila mtu kuna ile unaenda kujishikia, tuende tuwe washindi. Bwana asifiwe. Tusiwe wa kulemewa na mambo, tunashindwa ni kwa nini ukoma inatokea hapa, ni kwa nini ugonjwa hii iko pale, ni kwa nini vita hizi, ni kwa nini hii. Na tukijiangalia ndani tunaona there is something we have not dealt with. Kuna jambo, kuna mambo kati yetu ambayo hatuja deal nayo. Bwana asifiwe. Ni vile haijatokea kwa uso kama ya Miriam, but kuna jambo ambalo tunahitaji kudeal nayo. Bwana apewe sifa. Hebu sasa malizia hapo.
Thutha wa ũguo andũ makĩgwata rũgendo rwao moimĩte Hezirothu, magĩthiĩ makĩamba hema ciao o werũ-inĩ wa Parani.
Sasa tunaambiwa baada ya hao watu wakasafiri kutoka Haserothi wakapanga kambi katika nyika ya Parani. Sasa wamefika nyika ya Parani. Nyika ya Parani ilikuwa karibu na nchi ya ahadi, ilikuwa imepakana na nchi ya ahadi. Bwana apewe sifa. So ikiwa ndio hii tumefika hapa Parani, nchi ya ahadi nayo iko pande hii, labda hii ndio boundary sasa hapo. Bwana asifiwe. Sasa ndio hii nchi ya ahadi. Sasa sisi tumefika kwa nyika hii ya Parani, labda tumebakisha just a few more days tufike. Bwana asifiwe. But we are basically there, just a few days tufike sasa Canaan. Bwana apewe sifa. So ni kama kusema they are already here. Bwana asifiwe. Sasa wamefika ama wamefika very close pale Mungu anataka waende. Bwana asifiwe. Na sasa ni kutoka hapa nyika ya Parani, hapa sasa ndio Bwana ataambia Musa atume watu waende Canaan waipeleleze.
Bwana apewe sifa. Waone vile nchi hiyo iko, sababu sasa wao wako mahali hapa, not very far. So for 40 days kuna watu wataenda kule wapeleleze. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kutoka nyika hii ya Parani sasa ndio watatumwa, which means hawa watu already wamefika karibu sana na nchi ya ahadi. Sasa imebaki tu siku chache waingie kwa nchi yao. Na hiyo nchi kumbuka iko na watu, huko kuna vita. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ilikuwa imepakana. Na hapa ndio kutoka hapa Paran atatuma watu 12 waende waipeleleze hiyo nchi. Bwana apewe sifa. Na wakifika kule, of course kutakuwa na kile itaendelea ama vita ambayo itakuwa kule, wale watu watakubali kupeana nchi yao. Bwana asifiwe. So kwa sasa tunaweza sema Israel wamekuja mbali. They have traveled far. Bwana asifiwe. Mahali wamefika nao, kile wameambiliwa haiko mbali. Hata wao wanatumwa watatoka waende warudi kuambia hawa huko tunaenda kunakaa hivi. Bwana asifiwe. So they are very close to what God had promised them. Bwana apewe sifa. Na sasa kwa somo letu ya the next somo yetu tutakuwa nayo next, tutaona sasa kile itafanyika, sababu ndugu zetu na dada zetu ndio hao wamefika. What will they do? Bwana apewe sifa. Wacha hiyo tutaingilia wakati huo mwingine. Bwana awabariki. Amen.